Kama IG, DIG hayuko ndani, hayuko serious. Watu wenye walitoa Ojwang from Homa Bay to Nairobi, kama hayuko ndani, hayuko serious. Because we need to see such people in cell. Washikwe, wakuwe summoned. Siku hizi kushika mtu, kuua mtu imekuwa kama kuchukua maisha ya panya. Ukitaka kushika mtu kama police fraternity, najua mmeenda training, najua nyinyi ni watu wamesoma. Summon mtu. Ambia mtu a report near police station na andike mashtaka yake, kuliko wewe unakujia mtu hata mnapigiwa karibu na baba yake, hamtaki kukula kwa sababu mnaenda kukula maisha yake. Then mnamuweka, mnamtocha kwa mambo za ujinga, hata mtaki kuconfirm, mtaki kujua huyu mtu mnampigania nini. Mnampiga tu kwa sababu mkubwa wenu amesema. So sisi tunataka kuambia baba ya Ojwang, Yesu ameua mtoto wako, lakini sisi kama wananchi wa Kenya tutazidi kuongea. Wamelipa mapasta wakuja hapa Jacaranda waeke makuruseti kubwa kubwa ndio tusiongee, lakini hiyo tushajua ni mpango ya serikali. Tushajua hata wakati tulienda maandamano, tunajua vizuri watu walikuwa wanachoma magari ni watu kutoka kwa serikali. You can't contradict our mind. Sisi sio wajinga venye mnadhani. Nyinyi ndio mnachoma magari ndio mrushe live bullet ndio museme nini protest ikukuwa nini, ikukuwa peaceful. We know. We know this thing. You, if you don't know, just keep quiet and listen to what I'm telling you. Government inaweza tumia street. Government inaweza choma hata State House. Si wadanganyi, mimi naambia ukweli. Wanaweza choma. Then waseme hao watu walikuwa materrorists, ndio maana tulikuwa tunarusha live bullet. But it's false. Wanataka kutuua watumalize, lakini we will not allow. So mimi nataka kuambia tu Ojwang, just rest in peace. Lakini watu wenye wamekuua usiwawachie nafasi. Watu wenye wamekuua enda nao wote. Kama hujaenda nao watumie ugonjwa kubwa kubwa, diarrhea, rickets. Mtu aare tu, mtu aare hadi akufe. We are not joking here. We are very serious and we are tired. We are tired. Polisi mwenye anafaa kukuchunga we mwananchi anakuua. Are you safe? Hiyo ndio kitu nauliza.